Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umebonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni jambo rahisi kabisa. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mwenye makombe yake manne kibindoni, akilitafuta kombe la tano kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, akiwa nafasi ya pili akimfukuza kweli kweli. Hapo nazungumzia Young African kwa jumla ya alama 5. Wekundu wa Msimbazi ameweza kuzidiwa kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mambo ya kuwa mazuri, lakini kwenye kombe la shirikisho aliweza kufanikiwa kuweza kuingia huko na kucheza mchezo wa playoff, akaweza kufanikiwa kuweza kumtoa Red Arrows na kuingia hatua ya makundi, na makundi kwenyewe moto bado unaendelea baada ya kuweza kufanikiwa kucheza michezo miwili. Sasa hivi ana jumla ya alama 4 akiweza kufanikiwa kuliongoza kundi namba D ambalo ndo yuko mnyama Simba. Sasa unafahamu Simba mchezo uliopita, mchezo wa mwisho aliweza kucheza dhidi ya USGN kutoka kule nchini Niger. Mchezo huu ambao uliweza kutamatika kwa bao 1-1, kumrazi bao la unazungumzia BM3 Bernard Morrison ikaweza kusawazisha na kuweza kunufaika kwa alama moja hiyo ambayo alipata Simba. Sasa unaambiwa kwamba Simba wanataka kuweza kusajili chuma kingine kutoka kwenye klabu hii ya USGN. Unaambiwa baada ya mchezo wa hatua ya makundi CAF Confederation Cup kati ya wenyeji USGN dhidi ya mabingwa wa Tanzania Simba Sport Club, mchezo uliomalizika kwa sare ya goli 1 kwa kila timu. Winga kutoka USGN amekuwa gumzo baada ya kuonesha makeke na kuichachafya safu ya ulinzi ya Simba. Adebayor sasa anahusishwa kutakiwa na klabu ya Simba. Unaambiwa kwamba Simba kwa upande wa mawinga waliopo kuna Kibu Banda, Sako Muhilu, Dilunga, Jimson Mwanuke. Na kuhusu hatima Bernard Morrison, mazungumzo yanaendelea kumrejesha Luis Miquissone, ni jambo lingine ambalo Simba wanalifanyia kazi. Unaambiwa alichokisema Haji Manara, anasema kwamba binafsi naamini Luis Miquissone ni zaidi ya Adebayor. Unaona bana, Manara anakuambia na sana, anasema kwamba timu ya Simba inapaswa kuwaamini vijana waliopo na kuwapa nafasi ya kucheza mara kwa mara ili waendelee kuwajengea confidence na kuishi kwenye na falsafa ya mabingwa watetezi wa Tanzania. Kwa kufanya hivyo watakuja kunishukuru baadaye kuliko kusajili wachezaji wanaotamba kwa matukio. Unaona bana, kama namponda fulani hivi huyu bana Adebayor, na kusema kwamba baada ya kulukaluka vile Simba wakaweza kuvutiwa, kwa hiyo sasa hivi wanamtaka. Anasema kwamba ningependa kuwashauri viongozi wa Simba watafute ufumbuzi kuhusu tatizo la safu ya ushambuliaji, kwani hadi sasa ndiyo sehemu ambayo imeonyesha udhaifu mkubwa tangu msimu uanze. Sidhani kama kuna haja ya kuwa na Mugalu na mwenzie Kagere, itakuwa poa sana kama wangetafuta mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa wa kulinoa lango atakayeungana na Kapteni John Bocco. Unaona bana kwamba aoni sababu ya huyu Adebayor kuweza kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kusema kwamba huyu Simba hapa hawajapata mchezaji. Kwa hiyo kama wakiweza kumsajili basi wakumbuke atakuwa kama yale ya kina Chikwende ambao walikuja wakaweza kuvaa jezi ya Wekundu wa Msimbazi, lakini hatimaye wakaweza kuondoka. Kwa hiyo Adebayor bwana Haji Manara ameweza kumkataa na kusema kwamba Simba watafute ufumbuzi mwingine wa kuweza kutatua tatizo hilo, lakini sio kuweza kuongeza mtu mwingine ambaye wanahisi kama Hatakuja kuwa na manufaa. Weka maoni yako kwenye upande wa comment. Kuna hiki ambacho alichokisema msemaji wa klabu ya Yanga Bwana Haji Manara.